Mal hikmatu fi fi'li dhalik, katika kufanya hilo kuna hikma gani mtu kumchinja mwanawe? La, alimwambia ni ara fil manami anni adhbahuk, moja kwa moja. Na ukimwangalia pia Ismail hakusema kwa nini baba unichinje, kwani kuna hikma gani Allah? Hapana. Utakuta mtoto wake Ismail vile vile alijibu moja kwa moja, if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin. Hivi ndivyo waumini wanavyokuwa. Lakini hata mkewe Hajar alipowekwa kwenye lile jangwa ambalo halina mtu, aliuliza swali moja tu, Allahu amaraka bihadha, ni Allah amekuamrisha uniache hapa na mtoto wangu? Faltafata sari'an wa qala na'am, akasema ndio. Qala idhan lan yudayyi'ana Allah, madamu ni Allah ametoa amri, Allah hatutupi, tutafanya kama anavyotaka Allah. Hivi ndivyo anavyotakikana Muislamu katika maisha. Ukiwaangalia Nabii Allah Nuh alipoambiwa sna'il fulka bi'ayunina, tengeneza mashua, hakuuliza, lam yatadakhal ila tafasil, hakutaka kujua kwamba kwa nini hapa ni nchi kavu, hakuna bahari, mbona? Hapana. Alipoambiwa jenga mashua, aliunda mashua. Musa alayhi salam, muangalie mamake alipoambiwa anirdhihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam, mnyonyeshe kama unaogopa tupa baharini. Hakusema bahari mawimbi si ndio yatamuua haraka. Hapana, ni amri ya Allah alifanya. Musa alayhi salam yuambiwa amefika mahali bahari iko mbele, Firauna nyuma. Njia aliyopewa aambiwa idrib bi'asakal hajar, piga fimbo kwenye maji. Hakusema fimbo itatoa barabara, hapana. Madamu Allah amwambia piga fimbo, alipiga fimbo kwenye maji na barabara ikatoka ndani ya bahari. Muislamu ukitaka kuishi vizuri, wacha maneno mengi na mijadala mingi. Wewe anavyokuamrisha Allah, sami'na wa ata'na, kwa sababu Allah kajalia wahi wake ndiye unamfanya mtu aishi vizuri. Maamrisho ya Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo yenye kukuweka sawa. Jamani, kuna wadudu wawili. Kuna mdudu anaitwa nyuki na kuna mdudu anaitwa nzi. Hawa katika umbile wote ni wadudu na kisayansi wafanana, lakini nyuki alipewa wahi, utamkuta maisha ya nyuki ni bora kuliko maisha ya nani?